Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, ni ukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa ya Tabibu Lois. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini universe. Naamini Mungu yupo, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Amini katika dini yako yoyote, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Mhindi, uwe mpagani, kikubwa usivunje sheria ya nguvu za asili. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20 inasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka. Mlima ni majaribu, ni mitihani tunayopitia kila siku. Kwa unazo nguvu ndani yako, unayo mitetemo ndani yako ya kuamrisha majaribu yote yatoke na yakatoka kweli, ya kuleta amani ndani ya moyo wako. Mpendwa mtazamaji wangu, leo nitafundisha jinsi ya kuondoa majini wabaya ndani. Wakati mwingine unaweza kuwa umelala unasikia kama watu wanatembea, kama vitu vinatembea, yani huelewi elewi, kama mlango unagongwa, mtu anagongwa. Sasa nitakufundisha jinsi ya kutumia tumbaku. Tumbaku. Tumbaku inapatikana sehemu nyingi sana. Inapatikana mara nyingi kwa Wamasai. Ukiona Wamasai hao wanaouzauza dawa za kienyeji, ukienda wanazo tumbaku nyingi sana, tena wanauza shilingi 500 au 1000. Lakini pia unaweza ukaipata shambani, kwa kama niliwahi kwenda Tabora, kule kunalimwa sana tumbaku na sehemu nyingine nyingine nyingi. Na matumizi ya tumbaku ni mazuri sana kwa ajili ya kuondoa mauzauza ndani. Unashangaa vitu vina, yani unaweka vitu vinapotea ndani havieleweki. Umelala unasikia kama watu wanatembea, kama vitu vinahamishwa, basi utatumia tumbaku kwa ajili ya kuondoa majini wabaya. Watu wengi wanaotumia sana tumbaku, kwa mfano Marastafarian au watu wanaotumia tumbaku kuvuta, hawana hayo matatizo, hawana majini majini, hawana mikosi mikosi, wala huwa hawapati majanga majanga. Utatumiaje tumbaku? Utachukua mkaa wa moto, halafu utachukua tumbaku kiasi cha kijiko kimoja, halafu utaweka kwenye ule mkaa, itaanza kutoa moshi. Itakapoanza kutoa moshi, zungusha nyumba yako yote, nyumba nzima ndani. Wakati mwingine ule moshi unaweza ukajifukua kama unajifukiza we mwenyewe kwa ajili ya kuondoa mikosi mikosi, mabalaa yasikufuate. Huwa naangalia sana watu wanaotumia tumbaku, mara nyingi sio rahisi kumkuta hata amepata ajali, hata amepata mkosi wowote, hata yani mabalaa yale, hata nyumbani kwake tu kupata mikosi huwa sio rahisi. Kwa tumbaku ina nguvu sana za kiroho kwa ajili ya kuondoa nguvu mbaya za kichawi, za kishetani, za kijini, kila aina ya ubaya. Tumia tumbaku kwa ajili ya kufukuza mashetani, kufukuza energy mbaya ndani ya nyumba yako. Ama unahamia nyumba mpya, ama eneo jipya, ama uko ndani ya lodge. Ama umetoka katika maeneo yenye mkusanyiko mkubwa wa watu, kwa mfano makaburini au mahospitali au sehemu yenye watu wengi, basi utakapofika nyumbani choma tumbaku kidogo, halafu jifukize mwili wako. Inasaidia sana kuondoa energy mbaya, nguvu mbaya, mikosi mibaya isikufuate na isikuandame. Hiyo ndiyo nguvu ya tumbaku. Na ukienda katika nchi ya Nigeria, huwa kuna agano linawekwa baina ya watu waliooana. Linawekwa labda na wazazi. Wanapewa zawadi ya tumbaku kwamba ile ndoa hakuna kuvunjika. Unaona tumbaku ilivyo na nguvu, kwamba unapoweka agano kwa tumbaku, ukija kuvunja lile agano unapata laana moja kwa moja, yani mambo mabaya, mikosi mibaya yote itakufuata kwa sababu umevunja agano la tumbaku. Tumbaku zinapatikana kwa Wamasai. Ukiona wale Wamasai wanauza dawa za asili, wewe waambie tunaomba tumbaku, wanazo nyingi sana. Ama unaweza ukaenda kwa Marastafarian pia wanakuwaga nazo nyingi sana. Unachoma, unaondoa energy mbaya nyumbani kwako, ofisini kwako, kazini kwako, katika mwili wako, unakuwa kama unajifukiza hivi, inaondoa mikosi yote mibaya. Au unaenda sehemu ambazo zina mkusanyiko mkubwa wa watu, jifukize tumbaku. Ukishajifukiza tumbaku, ile nguvu mbaya hazitakufuata, hazitakusogelea wewe, hautapata tatizo lolote katika maisha yako au unapotoka huko katika mkusanyiko mkubwa wa watu. Na kingine, tumbaku ni kama hivyo kuondoa mikosi kwa ajili ya ulinzi, Na kwa ajili ya kuondoa mikosi mikosi. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili. Nikukumbusha tu kwamba ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Dalili kubwa ya vidonda vya tumbo ni tumbo kuuma kama linawaka moto. Ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa muda wa mwezi mmoja. Ninatibu ugonjwa wa tezi dume kwa wanaume wazee, tezi inayoziba mkojo kwa muda wa mwezi mmoja. Ninazo dawa za kushusha presha na sukari, unatumia kwa muda wa mwezi mmoja. Ninazo dawa za macho, macho yanayowasha sana, macho yanayoshindwa kuona mbali au karibu, presha ya macho pamoja na matoto ya jicho, vinyama vinavyoota hapa. Unatumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja, lakini presha ya macho utatumia kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya watu wanaopoteza kumbukumbu, utatumia dozi kwa muda wa wiki moja. Tunazo dawa za meno, meno yaliyooza, magonjwa yote ya kinywa, fizi zinazolegea, basi tunatumia dozi yangu kwa muda wa wiki moja. Dozi ya meno ni wiki moja. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu, asma, kikohozi na mafua sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, tunazo dawa za kutibu magonjwa mbalimbali, na kwa wale ambao wanapenda limbwata, basi tunazo dawa za kumtuliza mpenzi wako, anatulia kabisa. Asante kwa kunitazama, karibu sana.